Mapenzi naumwa, naumwa mpaka si.
Bakari. Uliona hili? Hili lili.
Kisu.
Angalia huku, hili lili.
Panga hilo.
Hapa kuna roho, hapa kuna utumbo, afu kuna kula. Ulichokuwa nacho chochote kile, naomba unipe. Hapa tumemaliza.
Niachie roho yangu tu mdogo wangu, niachie roho yangu tu mdogo wangu. Maisha mazuri, niachie roho yangu tu.
Wachele yako si. Jichenge.
Ipanga lakini panga hilo.
Jichenge. Pia jichenge. Oa eh. Siku nyingine msipite pite pande za watu mnajua. Pita siku nyingine pande zetu mshamba itakunyonya macho si. Pumbavu.
Mke wangu.
Vipi wewe? Eh? Vipi? Mbona sikuelewi? Vipi?
Shaibiwa.
Unasemaje?
Nimeibiwa.
Ilikuwaje kwani? Mbona rudi unakuja umeema, imekuwaje?
Wewe si unamjua yule mama anaumwa pressure anakuja kujaga yule ofisini?
Ndio namfahamu, ndio namfahamu.
Ana watoto zake hao wawili wale.
Ndio nawajua.
Wauni wauni, unajua watoto wake unajua wauni wale.
Nawajua.
Wamenikuta hapo hapo nyuma hapo kwa masikuzani hapo.
Aha.
Yule mtoto muuaji. Yule mtoto mwizi. Kanichukulia simu zangu zote mbili.
Simu ile ulionunua jana nayo kaichukua? Kakupola kakunyang'anya ile simu ulionunua jana.
Nakwambiaje napanga kaniwekea hapa.
Sasa sikiza nikwambie mume wangu. Yaani mimi kuanzia leo hii sitaki umsaidie tena yule mama yao. Achana nao. Achana naye kabisa, ile familia sitaki kabisa uisaidie. Kama mpango wenyewe ndio unatoa msaada afu mwisho wa picha unakuja kukuletea mwisho ubaya aibu, basi bora aishi.
Mambo yangu mimi yote yashaharibika mke wangu. Kuna watu wengine mpaka niwapigie mimi simu.
Sasa tunaishi tutaishije? Tutaishije?
Hapa sijakati hapo.
Haujaumia, hawajakutoa kovu.
Hamna damu. Kaniwekee maji mke wangu.
Sawa.
Ah, sawa.
Nakuwekea maji ya moto au nakinchikia maji ya moto sasa kwenye jiko la gesi.
Na chai ipo na chai.
Ipo nilichemsha tangia muda ule.
Yule mtoto yule. Dunia. Funga milango yetu asije akaja hapa.
Ana tumekaa kaa tu.
Chakula kipo kwenye poti mdogo wangu, nenda kachukue ule. Hizo simu vipi?
Wewe vipi mdogo wako anajua wewe?
Amefanya nini?
Oh, asema ujue mdogo wangu ujue anazingua ujue. Alafu ujue nini ujue nikwambie da sister? Ujue unapenda kumtetea sana mdogo wako. Ujue kuna sasa hivi kuna vidonge ujue anakula.
Vidonge?
Eh.
Mimi ndo kwanza naambia vidonge gani anavikula yeye?
Anakula ambuje huyo mdogo wako huyo.
Hapana, unamdanganya bwana, unamsingizia kwa nini?
Wewe unajua hizo simu za nani hizo? Hizo simu za ule dokta ambaye anamtibia bi mkubwa.
Dokta.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Oa bi mkubwa. Bi mkubwa. Oa bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Basi.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Oa. Oa oa. Oa komba. Oa da sister unamuona uje mdogo wako uje madharau uje unamuona uje kama hivyo uje madharau.
Tusha tufanye nini? We komba!
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Kwa inakuwaje sasa sister?
Tumchukue tumpeleke ndani.
Subiri basi mdogo mdogo basi, subiri basi. Ujue bi mkubwa ujue anaumia ujue kama hivyo ujue. Alafu napenda kumtetea chenzi ujue bi mkubwa mdogo mdogo basi kuja kumuumiza bi mkubwa ujue hapo yenyewe ndo kama unavyojua. Anaumia ujue kama bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Mdogo mdogo bi mkubwa. Alafu ujue madharau ujue kama hivyo una mdogo wako alafu namtetea ujue kishenzi ujue mdogo wako nampenda.
Naumwa, naumwa mimi, naumwa mapenzi, naumwa, naumwa mpaka si.
Mwenyewe ndo vile tena. Ah. Kwa moto hapo. Nilikuwa nasikiliza hapa uzuri wa mwanamke sio tabia. Hapo. Wewe bado vipi?
Kaka. Unajua mimi katika hiki kijiji naonewa sana kaka.
Na nani?
Kaka. Unajua unamjua kabisa mimi kwamba nina demu wangu yule anaitwa Subira.
Namjua ule utumbo wako naujua.
Huyo mtu mwenyewe anaitwa Komba.
Ah. Wewe kumbe na wewe ndo wazimu. Wewe unapigwaje na Komba? Anakupigaje Komba? Komba unamjua kwanza? Komba mimi ninapokuwa nenda zangu ubanda kupiga maji, Komba naye analewa ujue. Komba mdudu mdogo mdogo amegumina, ruka kwenye minazi analewa. Wewe unapigwaje na kutoka unaonyesha? Napigwa na Komba.
Sasa hivi kaka.
Muda huu ndio kanionyesha huyo Komba, nikakuonyesha action ninapomchukuaga.
Tuondoke kaka.
Tuondoke wapi unakujua?
Ah.
Tangulia mbele twende. Baba, napigwa na Komba, Komba kidude kinalewa lewa pombe kila siku shwari. Ndio nakuja tangulia sasa.
Tuondoke kaka.
Allah. Unapigwaje na Komba? Mdogo unakuwa una akili bega, unapigwaje na Komba? Eh? Ah. Usiharake sana, subiri kidogo. Una Komba wewe kupiga Komba mdogo wangu eh. Allah. Ndio huko tuonyeshe wewe Komba mwenyewe. Ndio utajua kama mimi sikwenda China kukata magogo, mimi nitakupiga ngumi. Nitachomfanya huyo Komba. Tamshika ule, nitamkunywa na yeye, namkamata na mkunywa na yeye. Nasimama twende huko.
Huyu hapa kaka, mbona unapita?
Na yuko wapi? Yuko wapi?
Njoo huku, huyu hapa huyu.
Ah. Baba, vipi? Habari yako? Sasa wewe, hiyo kama mna muda mwingine unakaa unauchinjia ubongo. Nimekuambia hivi, unapokuwa unafanya majambo yako ya kipuzipuzi haya, acha kushirikisha vijana wenye maadili ya Kitanzania kama hawa. Haya, wewe unamchokozaje huyu? Jibu, unamchokozaje huyu mtoto mstaarabu kabisa? Anatumia vitu anavuta na mheshimiwa anaruhusu. Anavaa vipuli huyu mheshimiwa anaruhusu. Wewe unakuja unamkorofisha. Wewe una akili timamu wewe? Kwa sababu mwanzo ulipokuwa unaniambia kwamba Komba ndo kanifanyia vurugu mimi na mtu wangu Komba. Mimi najua wewe sio mtoto ambaye mtoto mdogo unaelewa. Komba ni mdudu ambaye anakunywa pombe. Mimi napenda asubuhi kupiga ubanda, yeye anakuwa analia kwenye minazi ile. Kama yupo kama nyau, kama pusi hivyo ukimwangalia kwa mbali. Wewe yule ndo Komba. Sasa wewe unakuja hapo unataka kwa kijana mstaarabu kabisa. Tena kavaa kofia kama yangu. Wewe una akili timamu kweli?
Kwa hiyo kaka unanisaliti.
Sikusaliti mpuzi, una akili timamu? Hmm? Una akili timamu nakuuliza? Una akili timamu? Hmm? Ah, nyumbani. Mwache mtoto watu afanye mambo yake nyumbani.
Naua, naua mimi, naua mapenzi, naua, naua mpaka sijiwezi, si matarasi.